Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Kichawi hiyo siku hiyo ya 40 watakwambia katafute maiti ya mtoto mdogo. Yule mtoto utamuua kimazingira. Baada ya hapo utakwenda kumfukua saa 7. Yule mtoto utampelekea mkubwa wa wachawi. Yule mkubwa wa wachawi atakwambia hongera, atakwambia vua nguo zako. Baada ya kuvua nguo zako atakwambia jifunge kaniki kwenye tumbo. Baada ya kujifunga kaniki kwenye tumbo atakwambia huyo mtoto mtie katika kinu. Ukishamtia katika kinu atakwambia anza kutwanga twanga. Subhanallah. Unatwanga twanga twanga unatwanga. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wewe baada ya kutwanga ile nyama watakwambia tunataka hii nyama uile. Sema la ilaha illallah. Ndugu zangu, wachawi ni watu wabaya. Ndugu zangu, wachawi ni watu wabaya. Kikulacho kimo nguoni mwako. Mama, huu ni mwaka wa 6 ya Rabbi. Kila ulifanya haliwi, uuze nini? Kuna watu wakiuza biashara kama vile wanauza mavi. Watu wanakasirikiwa mpaka na wazazi wao. Alafu anakuja mtu anakuambia mimi nakupa bahasha, hii bahasha ukafanya kadha. Wewe unajua bahasha? Haya mambo yote masheke waliokuja hapa sio wapi, yote wanakopi kwangu. Hata mkiwapigia simu watakwambia. Kuna shehe kujiita mme wa wachawi. Sasa mme wao ndio mimi hapa. Kama unaona mazingaombo, kesho mwambie Sheikh Mkumba pale, mwambie nipe meki dakika 5. Baada ya kupa meki dakika 5, usimame waambie wana vianzi, mimi ndio mme wa wachawi. Kesho njoo mapema, Sheikh Mkumba, tunatoa ofa, anayeweza kujiita mme wa wachawi, tena usiseme pembeni vichochoroni watakuwa wakusikii. Njoo useme hapa mbele ya jukwaa niliposimama, wakupe meki na TV zangu zikurekodi, wakurushe mtandaoni, useme mimi ndo mme wa wachawi.
Ni mwenyewe siwezi.
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nimekwenda Mtwara nikayasema maneno haya. Mtwara nikayasema. Nimekwenda Tabora nikayasema maneno haya. Nimekwenda Kigoma nikayasema maneno haya. Baada ya kuyasema maneno haya, nikaitwa na mkubwa wa wachawi katika ardhi ya Kigoma. Sema la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Ndugu zangu, niwaambie kitu gani? Sema la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndugu zangu, nataka kesho nikupe kitu. Sema inshallah. Kesho mimi nitaleta bahasha zangu. Sema inshallah. Na Mungu akijalia au mimi nikikasirika, hili tutaiswali uwanja wangu. Mvae vizuri, mpendeze, mpige mashungi, tunaswali Idi. Sema la ilaha illallah. Mimi najiamini 100%. Sema la ilaha illallah. Kwa sababu Mungu wangu anaitwa la ilaha. Mungu wetu halali, Mungu wetu hashindi na kitu chochote. Sema la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah. Hapa mimi nimewaambia tafanya vitu na bado sijafanya. Sitaki watu nyote, sitaki watu, lakini nataka watu wote mfanikiwe. Kesho ni juma ngapi? Jumanne. Kesho kondoo mmoja, mbuzi mmoja na sanda juu yake. Sema la ilaha illallah. Hivyo vitu vitanunuliwa, mbuzi wafungwe pale, mmoja pale. Hiyo siku nataka niufanye dua. Yesu imefanywa dua haubadili, yaani ukifanya albadili.
Hii yani ufanye albadili hapa, hamna machizi hapa. Wewe kapata historia yangu, kasome historia yangu. Profesa aliniambia aliniona nikiwa katika ardhi ya Burundi. Wallahi aliponiambia nilikwenda kutafuta picha zangu za Burundi, nikawa naangalia mara mbili mara tatu. Wewe njoo ofisini kwangu utajua mimi ni nani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Ndugu zangu, sema inshallah.
Inshallah.
Kwenye vipeperushi tuliwaambia tuna dua itakayoambatana na jamvi la nani? Hawajalisoma. Jamvi la nani? Jamvi la nani?
Nabii Suleiman.
Wakatokea watu mashehe waongo. Jamvi la Suleiman watalipata wapi? Kama hujui tulia tukufundishe. Mume wa wachawi ndo mimi, wachawi wote wake zangu. Ndio maana mimi sioi, kila nitaka kupewa mke nakataa mpaka nitimize miaka 75. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Watu wanajiuliza kwa nini mimi madukani kwangu huwa sifungi? Popote unapojua mimi nina duka, duka langu usiku halifungwi. Na hicho nataka nikufanyie leo. Sema inshallah.
Inshallah.
Kesho nitatoa bahasha. Mimi sema inshallah.
Inshallah.
Hii bahasha nakupa, nimeandika dua sijui kailalie. Sasa uandike dua alafu dua ilaliwe. Ila mimi nitakupa masharti. Sema inshallah.
Inshallah.
Mimi nitataka ukatafute nguo uliyoivaa hujaifua. Hujafanyaje? Ukate kipande cha nguo kidogo. Alafu kisha baada ya hapo kata kucha zako za mguuni. Kucha zako za mguuni tu.
Mguuni.
Kisha baada ya hapo chukua mguu wako wa kushoto, kanyaga, zoa mchanga kidogo, sema inshallah.
Inshallah.
Alafu kisha baada ya hapo simama sehemu yoyote, uchote kivuli chako. Usimame hivi, chota kidogo, sema inshallah.
Inshallah.
Nitakuelekeza kesho. Alafu nitakwambia ukaandike matatizo yako. Hiyo bahasha nitakwambia. Hiyo bahasha yangu baada ya kuileta nataka ukanyage jamvi la Suleimani. Nataka tukafanya maandalizi ya Idi. Sema inshallah.
Inshallah.
Hebu naomba kwanza jamvi langu la Suleimani nileteni hapa. Nileteni jamvi langu la Suleimani. Bwana msikimbia kwenye gari lete jamvi. Hata msiponiambia mafuta yenyewe yamebaki 50 tu. Nilete jamvi. Majini msinawasikia majini eh? Sasa majini wote duniani mimi nimewaweka kwenye kitambaa changu hicho kwenye jamvi la Suleimani. Usitoe shehe, hicho kinatolewa na dua. Kamata hivyo hivyo. Ili mshawahi kuona mtu hapa? Anapaa kabisa hivi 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 kama njoo hivi hivi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndugu zangu, naomba niwaambie jambo. Sema inshallah.
Inshallah.
Waliobeba majani ya mbaazi, nyosheni mkono. Shusha. Wengine mmepuzia. Unajua majani ya mbaazi ni nini? Dawa. Ndio maana ukiupata mzizi wa mbaazi,
Mbaazi,
ukauchemsha ukaoga ndani ya siku 7, kama nuksi yote inaondoka. Ulikuwa unajua hilo? Ukiota unalishwa, breki ya kwanza chukua mzizi wa mbaazi, chemsha unywe. Ukiota unalishwa, unalishwa kweli. Nataka kesho kutwa hapa watu wakatapike mavichwa ya kuku, wakatapike vichwa vya paka humu uwanjani. Sema inshallah.
Inshallah.
Na kuna watu walikwenda mahospitalini wakaambiwa na uvimbe na vyetu wanavyo. Mpo? Mpo? Tuanza tufanyie dua tumbo lipasuke hapa hapa na uone ulichokuwa nacho tumboni. Unaona wachawi walivyokuwa wabaya? Yaani sura tumbo unaona hapa? Unaona tumbo lako? Unaona tumbo lako? Alafu tena wanakuwekea tumbo jingine. Yaani uchawi na wenyewe unarogwa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mafuta mlirudi nayo? Mlirudi nayo?
Wale ambao hawajapata mafuta wanyoshe mkono, ambao hawakupata mafuta kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwema, atawajalia mtapata mafuta. Sema inshallah.
Ya Allah.
Na mafuta leo hayapo huku mbele. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mafuta ni chupa 50, nenda kwenye gari uchukue mafuta, alafu rudi ukae. Ukae na mafuta yako, ukae na majani.
Mama, ili uweze kuhudumiwa, chukua chupa 3, chupa 4, chupa 5, kwa sababu kurejea.
Watoto watulie, msisumbue. Nendeni kule nyuma ukachukue mafuta urudi.
Chukua hayataweza kuja tena hayo mafuta.
Yalla yalla.
Leo tunaagana nayo hayo mafuta, siku ya leo tunaagana nayo, hutaweza kuyaona tena hapa uwanjani. Kwa hiyo fanya haraka.
Mama, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Fatuma Hassan.
Fatuma Hassan. Wewe kuna unajijua kwamba ni mchawi?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui. Lakini usiku huo unaota uko wapi?
Naota lakini sijifahamu kama niko wapi au niko wapi, lakini naota.
Na watu huwa wanakuita mchawi wewe. Ufahamu? Hapa leo unanyolewa mama yangu. Wewe upo kwenye chama cha kichawi. Na kunyoa kwa uwezo wake Mungu hautakuwa mchawi tena. Haya. Jamani, watu wakachukua mafuta huku na mnyoa mchawi wangu.
Haya, twende tukachukua mafuta.
Chukua mafuta alafu kae.
Chukua matatu, chukua matano. Leo tunaagana nayo hayo mafuta, utaweza kuyapata tena. Itumie hiyo nafasi, itumie hiyo fursa ili uweze kupata hayo mafuta yakakusaidie mwenyewe. Panga foleni kule nyuma, chukua hayo mafuta ya Sheikh Sharif Firdaus, ili mradi twende tukatibu maradhi yetu, maradhi ya kichawi, maradhi ya kijini, maradhi ya hasadi, maradhi ya kijicho, maradhi yanayotokana na wanyama. Basi nenda pale katika gari, chukua mafuta hayo, na ukiyapata yatafanyia kazi ambayo umeongea. Siku ya jana yalianza kutumika na tukaona makubwa tumeshuhudia hapa, lakini kwa habari pia imekuwa
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, unachokiona hapo mbele ni mama huyo ambaye tumemkuta hapa viwanjani, viwanja vya Vianzi hapa wilaya ya Mkuranga, ambaye ananyolewa na daktari akiwa anamnyoa.
amenieleza, amewaambia kwamba siku ya jana kuna mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7 alikuwa hayo mafuta
Ukiona anamnyoa mtu yeyote, ujue huyo mtu yupo katika chama cha kichawi, kwa maana huyo mtu ni mchawi.
na baada ya kupata hayo mafuta leo katika yake kuna mahala kuna mtu mmoja anauza miguu ya kuku na ndani na kidogo kidogo.
Na leo hapa kama anavyoahidi kwamba atawanyoa wachawi, na hapa unachokiona hapo mbele ni mchawi huyo ambaye ananyolewa, yupo kwenye chama cha kichawi, na yeye mwenyewe mama au dada ameelezea kwa uchache kwamba kweli yupo kwenye chama cha kichawi, ameingizwa chama cha kichawi bila yeye mwenyewe kujua.
Na kutangaza mtoto alipita katika hilo eneo, akawa kumtazama ile biashara inayofanyika, na akawa anawashuhudia watu kumwambia wananunua.
Lakini ndo operation maalum ya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Yule mtoto bibi akatazama macho akatazama, yule bibi akawa anamfukuza yule mtoto, anasema ondoka, hebu nenda huko, hakuna kukaa hapa, sema anapokushika nyumba.
Kila sehemu ambayo huwa anakwenda lazima afanye mambo haya, na mwaka huu 2024 ameamua operation maalum kupambana na wachawi. Ni mume wa wachawi huyu ambaye anaitwa hivyo. Watu wengi sana wanaogopa hilo jina la mume wa wachawi, lakini yeye kijana huyu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amejitokeza dhahiri kabisa kusema kuwa yeye ni mume wa wachawi.
Basi yule mtoto akapiga kelele, akaanza kulia, akasema, anasema bibi yule anasema anasema watu wakasikia sauti, ikabidi wale wapande mtoto sasa wanauliza sasa
Ndipo ambapo anafanya mambo kama haya hapa katika huu muadhara mkubwa kabisa, kongamano maalum la huruma maeneo haya ya viwanja vya Vianzi hapa wilaya ya Mkuranga.
alikuwa yule mtoto mmoja akamwonyesha
Huyu anayenyolewa hapo mbele ni mchawi, ameingizwa katika chama cha kichawi. Mimi na wewe mtazamaji unaotazama hatuwezi kitu hicho ambacho anakifanya Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, lakini yeye mwenyewe bingwa wa mabingwa, mwamba wa miambani, ndio ambaye mwenye huo uwezo, ndio ambayo amepewa hiyo karama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumnyoa mchawi ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho mimi na wewe mtazamaji hatuwezi, subhanallah. Lakini daktari amepewa hiyo karama, amepewa hiyo nguvu, amepewa hicho kipawa cha kuwanyoa wachawi, na wachawi wanamkoma kweli kweli. Anaitwa mume wa wachawi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, ndio anayafanya haya sasa hivi hapa katika viwanja hivi vya Vianzi wilaya ya Mkuranga.
Huyu bibi alikuwa anafanya ushirikina katika maeneo haya. Ile mtoto baada ya kutolewa isiri akazimia, na baada ya kuzimia taarifa zikamfikia Sheikh Sharif Firdaus. Bila shaka alienda kumuona nyumbani kwake yule mtoto na kisha akamfanyia dua, lakini taarifa zilizokuja yule bibi amepotea katika hali ambayo kwamba isiyoeleweka katika maeneo haya. Mpaka hivi tunavyozungumza ametafutwa katika eneo lake, lakini haonekani. Haya ni mafuta ya Sheikh Sharif Firdaus. Kwa mfano, unaweza ukaambia jambo ukapuza. Kuna wengine hapa wanasubiri watu mpaka wafanikiwe ndio wanasema na mimi nahitaji. Sasa haya ni maajabu ya Sheikh Sharif Firdaus, tumsikilize hivi sasa inshallah.
Allahu akbar. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi hapa kuna mambo makubwa. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kabla hujafa Ndugu zangu, narejea tena kuwauliza, mpo tayari niwaonesheni maajabu yangu?
Tupo tayari.
Nyosha mkono wako wa kulia, sema: Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba matatizo, mikosi, mabalaa, vifungo vya kijini, vya kichawi vinavyonitesa, hasadi na husda.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba matatizo, mikosi, mabalaa, vifungo vya kijini, vya kichawi vinayonitesa, hasadi, husda.
Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefungwa njia panda, ikiwa nimefungwa makaburini, ikiwa nimefungwa kwenye miti mirefu, ikiwa nimefungwa kwenye miti mikubwa, ikiwa nimefungwa njia panda, kuomba Mwenyezi Mungu nifungue.
Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefungwa njia panda, ikiwa nimefungwa makaburini, ikiwa nimefungwa kwenye miti mirefu, ikiwa nimefungwa kwenye miti mikubwa, ikiwa nimefungwa njia panda, nakuomba Mwenyezi Mungu nifungue.
Takabbar ya Allah, takabbar ya Samia, takabbar ya Burhan, takabbar ya Mu'min, takabbar ya Muhaimin, takabbar ya Aziz, takabbar ya Jabbar.
Takabari ya Allah, takabari ya Samia, takabari ya Burhan, takabari ya Mu'min, takabari ya Muhaimin, takabari ya Aziz, takabari ya Jabbar.
Mwenyezi Mungu, saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwa sisi.
Ee Mwenyezi Mungu, saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi.
Ee Mwenyezi Mungu, maradhi yaniepuke, mitihani niepuke, mikosi niepuke, mabalaa yaniepuke, maradhi yaniepuke, mikosi niepuke.
Ee Mwenyezi Mungu, maradhi yaniepuke, mitihani niepuke, mikosi niepuke, mabalaa niepuke, maradhi yaniepuke, mikosi niepuke.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ee Mwenyezi Mungu tuhurumie.
Ee Mwenyezi Mungu tuhurumie.
Amin.
Amin.
Inama kichwa chako dakika 5 uombe unachokitaka. Omba maombi 20. Inama kichwa chako uombe maombi 20. Kila mmoja inama kichwa chake aombe maombi 20. Maombi 20 unahitaji Mwenyezi Mungu akakufanyie. Unahitaji Mwenyezi Mungu akakutendee. Baba, natafuta riziki, najishughulisha na bodaboda, barabara, nafanya biashara. Watoto mwambieni Mungu, tujalieni tuwe wasomi wakubwa, tujalie elimu, tujalie ufahamu. Watu wote wa dini zote, omba maombi 20, ujumbe wa mambo 20 ndani ya masiku haya. Na leo nipo ndani ya funga. Wallahi, ukiwa umefunga dua zinajibiwa haraka sana pia. Kiachilia mbali, mimi ni walii wa Mwenyezi Mungu na si walii wa kutengenezwa. Huu ni walii, nina ukaribu zaidi sana na Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salatu wa salamu alayka ya Habib Allah, salatu wa salamu alayka ya Rasul Allah, salatu wa salamu alayka ya Habib Allah, salatu wa salamu alayka ya Rasul Allah, salatu wa salamu alayka ya Habib Allah, salatu wa salamu alayka ya Rasul Allah,
Salatu wa salamu alayka ya Habib Allah, salatu alayka ya Habib Allah, salatu wa salamu alayka ya Rasul Allah.
Kichwa chako yakamate majani ya mbaazi yote kwenye mkono, kwenye viganja ya bana hivi. Wale bana bana bana, ili tufumue uchawi huo. Ya bana hivi, umeona? Ya bana majani yako ya mbaazi. Wewe umejifunga majani ya mbaazi hamjabeba, hamna mbaazi. Hata hayo majani ya mbaazi katika kesho mje nayo, sawa? Kesho mbebe, aliyosahau leo kesho mbebe.
Nguvu kabisa.
Bana hivi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jamani, kesho siku ya lini?
Kesho.
Siku ya lini?
Kesho hiyo.
Naomba niseme kabisa, nimalize. Sema inshallah.
Inshallah.
Siku ya kesho. Siku ya lini?
Kesho.
Atakayekuja hapa, narudia, siku ya kesho, sikiza tangazo hilo. Siku ya kesho atakayekuja hapa, atakayekuja wapi?
Hapa.
Atakayekuja wapi?
Hapa.
Kabla hujakaa, kabla hujakaa. Narudia, siku ya kesho atakayekuja kwenye kongamano langu hili, kabla hajakaa, kabla hujachukua nafasi ya kukaa kusikiliza dua, nataka upate utaratibu. Sema inshallah.
Inshallah.
Mimi nikikasirika huwa hasira zangu zinanituma kufanya vitu vizito. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Siku ya kesho Atakayekuja uwanja huu aitafute karatasi nini?
Karatasi,
Au gazeti, yani kipande cha karatasi au Hata kama daftari lishaisha unaweza kuchana ukaja nacho karatasi.
gazeti.
Watoto msije kuchana madaftari ya shule nyinyi, maana nyie wagumu wa kuelewa. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tumeelewana jamani eh?
Ndio.
Na nitapanga siku maalum ya dua ya watoto. Sema inshallah.
Inshallah.
Na mzazi muombe ruhusa mtoto wako kwa uzazi. Mwambie uzazi, mwanangu siku hizi aje chuo na kuja naye kwenye nini?
Ndio.
Kichuo kipo, mimi sipo. Tumeelewana? Uzazi akikataa, huyu atakuwa mwanga. Maana habari nishazipata. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama, uzazi anasema dua gani hizo? Dua gani? Njoo hapo ndio utajua dua gani. Sema inshallah.
Inshallah.
Kwa kesho mtagawa usembe maalumu bure. Sitaki pesa yako. Sitaki pesa. Huu ni usembe, na mnasema haya ni zaidi ya usembe wa ngende. Nasikia mtu kaenda ngende. Sinasikia ngende kule kusini. Na waulize nilipofika pale ngende niliwafanyaje? Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huo usembe ndio huwa tunawawekea wachawi. Tukimaliza kuwanyoa, alafu unaona moshi unawaka juu ya kichwa. Huu usembe kwanza ni mwiko kuuza. Ni mwiko Kiuza unapata pesa nyingi.
Kuuza.
Lazima tuambizane ukweli. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ila watu wa Vianzi nataka sasa wale ambao walikuwa wananikataa kesho niwaoneshe. Huu usembe una majina mengi. Unauiza wa kuita Kamchape. Uchawi huu ulikuwa Kigoma, kulikuwa kuna kikosi kinaitwa Kamchape.
Kamchape.
Ingia YouTube, andika uchawi wa Kigoma wa Kamchape. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini useme unaokupa unaweza kuita shetani au jini toka mwenyewe. Allah.
Allah.
Toka
mwenyewe.
Nini toka
mwenyewe.
Mimi nataka nitoe sadaka, niombe dua, Mungu aendelee kunifanya niendelee kuwa na wake wengi wa kichaa. Semeni amin.
Amen.
Semeni amin.
Amin.
Sio kama mniombee dua wachawi wasiniroge. Msiniombee waniwezi kwa uwezo wake Allah. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Mungu akusaidie na wachawi na wewe mchawi. Usiniombee hivyo mimi. Na waweza, ndio maana nikajiita mme wao. Ukiona mimi na akti kesho mapema mkumba kupemeki, ujiite mme wa wachawi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hii nitatoa bure. Na shehe yoyote akikwambia toa kijisadaka, mwambie acha roho mbaya wewe mchawi na wewe. Maana unajua vijana wanaweza kubadilika. Tumeelewana? Kesho ukifika hapa pale kwenye minazi, vijana wangu watafika mapema. Chinja karatasi, hata kama una mtoto na mtoto apewe. Watoto wako wapi? Watoto wamenishe mchawi, mpewe wenyewe. Sawa? Watoto tu mkono juu. Watoto wazuri mpo mpo? Semeni Mwenyezi Mungu, tuzidishie elimu, tuzidishie elimu, tuzidishie ufahamu, tuwe madaktari, tuwe wanajeshi, tuwe askari.
Tuzidishie tuwe madaktari, tuwe wanajeshi, Tuwe askari.
Mwenyezi Mungu, tupe vyeo mbalimbali baada ya kusoma masomo yaliyokuwa magumu yaingie.
Mwenyezi Tupe vyeo mbalimbali baada ya kusoma masomo yaliokuwa magumu Yaingie.
Mwenyezi Mungu, vichwa vyetu vihifadhi.
Mwenyezi Mungu, Vichwa vyetu vihifadhi.
Mwenyezi Mungu, wanaotuchezea toa usiku, wakija wagande kwenye majumba yetu.
Mwenyezi Mungu, wanaotuchezea kutoa usiku, Hatua zake katika watu wetu.
Watoto wazuri, mnanisikia msikii? Nyie watoto ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Tuelewane? Watoto ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Tena nyie mnaokuja na watoto mmefanya vizuri. Mzee Pengo kunaitwaje? Mlamleni mnapajua? Tumekwenda Mlamleni, tumefanya kongamano, mwalimu mkuu uwanja wa shule ya Mlamleni. Ndio maana nawapongeza viongozi kuruhusu kongamano hili. Mwalimu mkuu anasema ile kongamano ya leo hata kesho. Anasema she, Hii shule kuna mtoto yuko darasa la 3, baba yake kamfanya kuwa shoga mpaka kazoea. Kwa hiyo mtoto asipofanya na baba yake, mtoto anaumia, anamwambia baba, leo vipi hatufanyi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watoto, akija mtu akakugusa, unajua asikugusa wala? Unapajua wapi? Hapa unapaona? Watoto mmepaona? Hata kama ni baba yako au mama yako au ustazi au nani, popote utakapoenda mtu asikuguse huko. Akiguse mwambie mchawi wewe. Hata kama ni askari, hata kama ni nani, yoyote atakapokuambia mchawi. Na watu kama hawa wengine wanatafuta utajiri kwa kuwaendea watoto, kwa kuwalawiti watoto. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Maskini ya Mungu. Tumekwenda pia Kilungule, tumekutana na kesi hii. Baba mmoja amemlawiti mtoto wake wa miaka 9, alipoulizwa na maaskari anasema ni masharti ya mganga.
Allahu akbar.
Hawa watu mimi naomba serikali niachie mimi. Hawa wanaowalawiti watoto, wanaofanya ukatili wa kijinsia kwa watoto, hawa sisi ya Albadiri wanakwenda kufa kifo cha kidhalili. Yaani mtu anaona sema hilo la Dangote anakwenda kujilaza linamfikia tu hatua. Kuna mwitikia miaujie ndio amin. Watoto semeni amin. Amin. Atakaye kufanyia hapa watoto hapa nawatangazia, ukiona mwenzako anafanyiwa au wewe ukafanyiwa, neno wa profesa mnamjua, mwambie profesa nichukue kwa Sharifu. Ukija kwangu utaambia walinzi wangu wakuache, upite uje ofisini kwangu uniambie huyo mtu anayetaka kulawiti aliyokushikashika huko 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 kwenye maoo yako au huko kwenye maziwa yako, uniambie nitamfanyia albadili. Umenisikia watoto? Hata kama ni baba yako au kaka yako, wengine wazazi mnawafanyia watoto mnawalawiti. Mwenyezi Mungu atuepushie na mitihani hii.
Amin.
Amin. Amin. Na michawi hii.
Amin.
Amin. Watoto wetu Mwenyezi Mungu ajalie wasome vizuri.
Amin ya rabbil alamin.
Tupate madaktari, tupate mawaziri, tupate madiwani, tupate maaskari, tupate vijana ambao watakaotusaidia sisi.
Amin. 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 Amin.
Mtume anasema idha mata bin adam qataluhu amaluhu illa
min thalatha.
Akatajwa walidun salih, mtoto aliyekuwa mwema. Mtoto asikia amiliki darasani, aandiki. Usimpige mtoto wako, wale washamfanya kuwa ndio bodaboda. Yaani vikilu anapeleka vianzi malele, mtoto akiamka asubuhi miguu pau pau, usiku kaoga kapaka mafuta miguu pau pau. Wachawi washamchukua mtoto wako na vitendo vya kishetani, unamwacha, unaona kama vile utundu. Mtoto wako anakula nyama mbichi, dagaa wale wabichi anawala. Unasikia bwana mtoto wako atashika moto, mwanangu atakuwa komando kama Sani Mwakinyo. Sani Mwakinyo komando. Wachawi watamfanya mtoto wao kuwa hivyo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Semeni amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Inshallah watoto wazuri mimi nawapenda. Kwa hiyo hii zawadi ninaitoa bure, alafu nitakuelekeza baada ya kuipata ukaishika mkononi, nitakwambia uone nini hapa uwanjani kitakuwa. Usiache kuja bila kuvaa jeje. Tuelewane? Asiyekuwa kama wa Makonde kule nimekwenda kuambia uwanja wote wajua wamevaa majeje, basi wakanielewa vibaya, wakavaa shati na jeje. Yani jeje livaliwe ndani. Livaliwe wapi jamani? Livaliwe ndani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nisikuchelewesheni mama zangu, wengine hamjafika, wengine mnatoka mbali makondeni huko. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri. Sema inshallah.
Inshallah.
Walionielewa mkono juu. Nimesema dawa hiyo inaitwa shetani toka. Nimekwambia unaipata bu. Mimi najua kuna watakaofanikiwa wataleta zawadi kwangu. Sema inshallah.
Inshallah.
Kuna wengine hata ile buku hawana. Hata ukiwaambia dawa naiuza 200 hawana. Yaani wamekauka kau kau. Mafuta wanayataka lakini pesa hawana. Yaani mafuta nitapata matano. Mafuta matano. Inshallah. Na mimi naomba nichangie pia mafuta matano. Wazee, kuna wazee wamekuja kupata mafuta? Wazee watano. 1, 2, 3, 4, 5.
Chukua mafuta mangapi hapo? Tuna mafuta mangapi? Sababu ni wengi. Wazee watano tu. Chukua mafuta matano. Mafuta watapewa wale.
Shekhe, shekhe, wasaidia hao wasioona.
Kule zangu nimetoa ile. Hawa wasiona. Mwenyezi Mungu abariki.
Kuna wazee hapa hawaoni kabisa,
Maana mimi sio kama mashehe wenu wale.
watakupa kupa vitumbo hapo.
Mjue nyie pesa mnaipata kwa shida.
Hebu wasaidie,
Wallahi nyie pesa mnaipata kwa shida mama zangu.
wasaidie hao.
Baba zangu, leo unatoka bodaboda maskini na wahurumia mabodaboda. Barabara ni mbovu jamani. Mimi magari yangu kila siku nafanya service. Barabara mbovu. Lakini unakuta jitu bado linakuambia unauza mchicha, jitu na kaangia kila Bakhresa huko. Sema la ilaha illallah. Basi mtu wangie sisi, lakini hawaliziki mpaka watoto wako hao. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa mimi naumia, utoe pesa yako alafu usifanikiwe. Mimi naumia sana. Mzee wangu njoo. Mzee, huyo mzee, huyo wa nyuma huyo. Mzee wangu, hii sura yako nimeiona. Nimekuona mzee wangu. Hii sura yako nimeiona. Na wewe mzee unafanyiwa mambo makubwa ya kichawi, unadhulumiwa. Na wewe mzee ushateseka sana, ushakwenda kwa waganga wengi. Mpaka umegawa kiwanja kwa mganga akakudhulumu. Mpeni meki. Hii zoezi nitalifanya kesho. Sitabiri, nitakuwa na kamata mmoja mmoja. Mzee wangu, umeteseka sana.
Na ndio
Umekwenda kwa waganga na waganguzi.
sawa
Kabla umetapeliwa kiwanja na mganga.
sawa kabisa.
Huyo mganga anaitwa nani?
Huyo anaitwa Kizongo, anaitwa Kizongo
Hapa Dar es Salaam. Amekutapeli kiwanja.
wa kiwanja.
Alikwambia anakutibu, mpe zawadi yake.
Ehe, kwa sababu pesa nilikuwa sina, nikajiangalia kwamba ninacho kiwanja, kwa hiyo nitoe kiwanja kwa ajili sasa.
Hapa mpe mzee Pengo, leta niaombee pia. Bismillah. Kampe mzee Pengo angalie po. Hata na huyo mzee mmoja, huyo mzee anateseka, mpe chupa moja. Bure. Hiyo.
Naona
Na nakupa 10,000 itakusaidia nauli.
kwa hiyo nikaona kwamba nasikitika sana, kwa nini kiwanja changu kichukuliwe kikubwa na mafanikio sikupata. Nika mawazo Mungu kusaidia kunipa mawazo kwamba niende kwa mtaalamu wa kitabu kile wa Qur'ani.
Huku shehe.
Kwa hiyo amenisaidia kadiri ya uwezo wake alipofikia, lakini hakufanikisha. Lakini
Na kila unalolifanya haliwi.
kila ninalolifanya
Kiwanja kachukua, na huyo hakuwa kutibii, ndiyo pia aliyokuingiza kwenye chama maalum cha kichawi. Leo wewe unateseka, watu wako wanateseka.
na kweli sio uongo, na wajukuu pia.
Mzee, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hivi haya majini ya kichawi yanaendelea kumsumbua mzee huyu, mpaka lini mnaendelea kumsumbua? Haya majini yaliyotupiwa, majini mbalimbali, majini ya makabila mbalimbali, mnaendelea kumtesa, mnaendelea kumdhulumu, mnaendelea kumtesa huyu mzee halali. Kila siku mnampeleka kwenda kufanya kazi za kichawi. Huyu mzee mmemtaka kumpa uchawi, na uchawi huu aliukataa sana mpaka mkamkabidhisha kupitia mganga huyo aliyomtapeli. E Mwenyezi Mungu, uganga huu aliokabidhiwa, uganga wa kichawi, uchawi, mzee huyu ameshafanya kuwa ndiyo mkubwa wa wachawi. E Mwenyezi Mungu, huyu mzee kwa nini anateseka? Enyi majini mliokuwa humu kwenye kichwa cha huyu mzee, kwa nini mnaendelea kumtesa? Yes, go na mweze kumwacha. Go!
I don't know for me.
Go!
Don't know.
What are you talking to me?
It's
Mpeneki. What are you talking to me?
do for the best, for the British and blind. I tell you.
What is going on?
Oh no!
I'm asking you.
I
I'm going to kill you.
am better to do and the point of the rest of you and hello, come please. You can come here.
And I'm the one who asking you.
All right,
I'm asking who asking you.
all right.
I'm the one who asking you.
All right.
I'm asking you that. Are you going to live with his family?
Yes.
Are you going to live his life?
And then the prophet to do her t-shirt to talk about you. You know who
There is something which I'm going to do for you.
All right.
I'm going to kill you.
Okay.
I'm going to kill you.
Okay.
Which is your children are supposed to live his life?
Yes, do not let this as a plan and the door. You hand it to the you hand it
Speak aloud, I will see you.
I Ever.
You see me? Just look at me.
Avo.
Just look at me.
S.
Open eyes, just look at me.
S.
There is something in his stomach.
Okay.
There is something in the leg.
That's Okay.
There is something in the stomach. On the nose. On the mouth.
Yes, to do.
You're ready to come here.
All right.
I'm asking you. Who told you to come here?
All right.
I'm going to kill you.
Okay.
You mad. Or to kill you. You need to fight with me.
I don't know.
Can you fight with me? You know. Can you fight with me? I'm going to fight with you. No to choose here. I'm going to kill you.
Okay,
Who told you to come with the life?
All right.
That is late. Is your woman. Why?
All right.
Who told you to come here?
Oh,
I'm asking you, speak aloud. Who told you to come here in life?
Okay.
Who told you to come home in his life?
Mm-hmm.
Ask me, are you going?
I am going.
I will speak aloud.
Okay.
Speak aloud.
All right.
Aloud, aloud.
Oh, Oh, Sit down.
Right. Are you going? Are you telling me to sit down?
Yeah.
I'm not going to sit down.
Yeah.
You're the one supposed to sit down.
Oh.
To lie down to visit his life.
T-shirt to be.
I see you.
All right.
When I there, I will come, you will very well see you.
All right. All right.
Right.
All right. I'm going. I am going.
You're going.
I am going. I am going.
Alia. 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 Alia, go. Go, go, go. Stand up, stand up. Stand up, stand up, stand up.
Right.
Stand up, you go. Stand up.
I am stand up.
Yeah, stand up. Stand up, stand up. Go, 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 go.
I am going.
Go, go. Go, go, go. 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 Go, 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 go. Go. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Simama mzee wangu. Haya, unaitwa mzee nani eti?
Mimi naitwa Salum Salehe Sule.
Nani?
Salum Salehe Sule.
Mashaallah. Unasikiaje mwili wako?
Very good. Very good.
Sawa. Unasikia vizuri?
Yes.
What's your name?
My name is Salum Salehe Sule. Okay.
What's your name?
My name is Salum Salehe Sule.
Where come from?
And the first you to the blind, to the blind, took a post, no tight.
What do you need?
Yes.
I'm asking, what do you need?
Yes, to do.
I'm asking again, what do you need?
All right. Okay.
And the what?
All right.
Wow.
Wow, two of you.
Say la ilaha illallah. So you're going to live his family's life?
All right.
I'm asking again.
Okay.
Are you going to live his life?
No t-shirt. It's called to the blue home because they and low tight and poor tackle to her players.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Nikumwacha kwa sababu chama hiki anataka mimi. So, Yes.
right?
Ndivyo choro vizuri kwa mtu.
All right.
Allahu Akbar.
Very good.
Very good. Do you need to learn?
Huh?
You need to go.
I am going.
The
time is over.
Yeah, finish.
I am going.
You just go.
Okay.
Yeah, bismillah. Okay. Just sit down when you go. Sit down when you go. Sit down, sit down, sit down.
I am sitting down.
Then raise up your leg, raise up your leg. Touch your leg, you go. Touch your leg. Touch your leg. Touch your leg, then you go. Asimama mzee wangu. Miguu vipi? Eh?
Uko fresh.
Sema la ilaha illallah. Jamani. Jamani. Asante. Sema la ilaha illallah. Shikamoo vianzi. Mpaka Kiingereza mnajua kuongea. Allah. Mungu asante bwana kwa ulichonipa. Sema asante Mungu. Haya bwana. Watoto msome. Hata Kiingereza wewe mnajua. Mnasikia? Jamani. Hawa chai jamani. Haya bwana wake zangu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Zangu muda umeenda sana, lakini hatupotezi. Majani ya mbaazi tutakwenda kuyalalia kesho, tutakuja nayo, lakini tutafanyia dua. Mafuta tutayatumia na kesho tutakuja nayo. Naomba nikuoneshe, naomba lile jamvi langu. Hili jamvi kesho nitatoa bahasha. Watakaochukua bahasha wakizirudisha wataanzia kwenye jamvi kukanyaga. Lina vyumba vingapi? Viwili. Vingapi? Watoto, vyumba vingapi? Ukiingia kwanza chumba cha pili umeagana na matatizo bai. Kuna mpangusa, kamata uso. Sema ee Mwenyezi Mungu, ninachokwenda kukiona ndicho hicho hicho. Pangusa uso. Au kimya. Naomba vijana wawili wawili huko waje. Wakina baba wawili wenye nguvu nguvu. Walifu wa njooni. Nyie ndio mtakuwa mashehe. Wawili. Huyo mwenye kifua huyo nyuma anaweza. Nyie ndio mtakuwa mashehe. Nipe hii. Hapa. Na msiogope ndugu zangu, majini tulieni. Maana ukionyesha tu majini wanajua umeonyesha kitu gani. Tulieni. Ili Bwana, bismillah. Hubiri salamu yako. Tusogee. Sogea, sogea, sogea. Wewe simama hapa. Hapa. Utaona mama. Tulia, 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 usiseme lolote. Mama mtulie. Wewe angalia tu hapa. Wewe kuna vitu vinaanza kuvuta uje hapa. Tulia tu, angalia. Majini wote wa kichawi, wa kibilisi, majini mizimu, majini misukule, majini mahaba, majini vibengo, majini kimbunga, majini wa kula damu, majini waliofunga kizazi, majini wowote, majini wa baharini, majini wa pwani, majini wa bara, majini wenu yako hapa. Na katika lili taftiri turani basi shamka hii shamka hii. Haraka sana mnaona hii pingu zenu, mnaona pingu zenu hapa haraka sana. Haya majini tunashaanza kupata. Angalia hapa.
Majini sasa namna mapigo ya moyo yanavyoanza kwenda mbio. Utaona majini namna yanavyokuja kwa kupaa. Utaona majini namna yanavyokuja kwa kudhalilika. Kwa sababu tayari unajua hapa mbele kuna nini? Haya majini wote tayari unajua hapa kuna nini? Majini, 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 majini. Hapa mbele kuna alama yenu. Majini, hapa mbele kuna pingu zenu. Majini, majini. Sogeza na huku, sogeza na huku, sogeza na huku, njoo huku, sogea huku, sogea na huku uone. Angalia, angalia majini namna yanavyoanza. Unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, unasikia mapigo ya moyo yanakwenda mbio, unasikia miguu inaanza kuwaka moto, unasikia pressure. Sogea, sogea na huku waone, sogea na huku, sogea na huku, sogea na huku waone. Hapo katikati kuna majini, sogeani. Kuna majini vimbunga, kuna majini wa kutuma, kuna majini makata, kuna majini Sumaya, kuna majini Maimuna, kuna majini wa kichawi, majini wa kichawi, majini wa kichawi, majini wa kichawi, njooni hapa, njooni hapa. Haraka, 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 haraka. Haya, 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 taal. Haya. Nani ba kule nyuma? Nani ba kule? Nani ba kule? Nani ba kule? Ageukia huko. Kitambaa geukia kuonyesha. Haya, tandika hapo. Njoo. Bwana kamata. Njoo. Angalia hapo baba. Haya, hiki ni kitambaa cha Nabii Suleiman. Njoo, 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 haraka haraka, njoo. Haraka sana. Haraka sana. Nendeni mpaka nyuma. Nendeni mpaka nyuma. Nendeni, nendeni. Basi kuna kina baba. Kamata. Njoo, njoo. Kamata, kamata. Kamata. Mimi yule mchawi. Kamata. Kamata, kamata. Kamata. Njoo, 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 njoo. Nenda, nenda, nenda. Wakina baba wako nyuma tunapokuwa. Wakina baba tokumbu hapo. Waoneshe. Waoneshe, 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 waoneshe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Unawacha chini. Unaondoka ondoke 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 macho. Macho, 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 macho. Ah, wewe macho, macho. Macho, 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 macho. Macho, macho, macho. Macho, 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 macho. Macho, macho. Macho, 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 macho. Macho, macho, macho. Macho, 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 macho. Macho, macho, macho. Macho, macho, macho. Macho, macho. Macho, macho. Macho. Sema la ilaha illa Allah. Yakumbatia majani yako usikie amin. Yakumbatia majani ya mbazi. Simama, yakumbatia majani ya mbazi. Simama sote, simama. Simama juu, yakumbatia majani ya juu. Juu sote simama. Sikia amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu shika majani ya mbazi. Ila ma ya rabbil alamin. Subhanaka ya Quddus. Subhanaka ya Burhan. Subhanaka ya Mu'min. Subhanaka ya Mu'min. Subhanaka ya Aziz. Subhanaka ya Jabbar. Subhanaka ya Mutabbir. Allah ponya waja wako hawa. Ponya waja wako hawa. Chini ya Allah, shetani ya Allah, mapepo ya Allah, waliofungwa ya Allah, vifungo ya Allah. Sema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, napokwenda kuyawalia ya mbazi, nifungue matatizo yako. Mungu nakuomba nifungue. Kamata mafuta yako mkononi. Kamata mafuta, kamata mafuta, kamata mafuta. Haya, tunza majani, kamata mafuta. Kila mmoja simame. Hifadhi majani yako, shika mafuta. Chia. Hifadhi majani yako, kamata mafuta.
Sema ee Mwenyezi Mungu, mafuta haya yakawe asbabi ya kunifungua matatizo yote yaondoke. Ee Mwenyezi Mungu, mafuta haya yakafanye yakatende kwenye maisha yangu, yakafungue vifungo vyote vya maibilisi, yakafungue mwili wangu. Ya Allah, ya Allah, fungua mafuta yako pake uso.
Haya, fungua mafuta paka usoni kidogo, paka uso wako kidogo.
Haya, majini unafukua makaburi, fukua makaburini.
Paka
Majini unakula makaburini, fukua makaburi. Chimbua, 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 Majini anzeni kuchimbua, chimbua, Anzeni kuchimbua, chimbua, Majini nafukua maiti, chimbua, chimbua, Anza kuchimbua majini, Majini wa kupaa paeni,
chimbo, chimbo, chimbo. Chimbua, chimbua. Chimbua. Chimbua, chimbua. Chimbua. Pa, pa, pa.
Haya, paka kwenye uso wako. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Haya, lamba mafuta kidogo haya.
Lamba mafuta kidogo, lamba mafuta.
Asante vijana, wazee wangu, wale wakina baba mnafanya kazi kubwa. Kesho mnione.
Lamba mafuta kidogo.
Msaidia, mashaallah. Yule bwana baba, bwana mama.
Nenda kwa mume wako kule.
Mbele mleteni, saidieni.
Nenda kwa mume wako, Mume anakuita.
Huyo baba
Mume anakuita, mkimbilie.
Huyo baba ashafanya msukule. Mkimbilie, anahitaji kufanya shoga huyo baba.
Nenda kwa mume wako.
Mbele msimamishe jukwani huko. Mpeleke baba saidia Mpeleke jukwani, simama naye jukwani, nakuja kumshughulikia.
Nenda, nenda, nenda. Nenda kwa mume.
Alamba kidogo, alafu nakuomba wamshikiche watu mafuta yafanye kazi. Mbele huyu baba ametupiwa jini. Huyu baba ametupiwa jini kubwa. Na kwenye tumbo huyu baba ana chale 50. Na hizi chale amepakwa mafuta ya binadamu.
Allahu Akbar.
Huyu baba amerogwa.
Ya Allah, ya Allah.
Alikuwa ameletwa makaburini, amefufuliwa leo.
La ilaha illallah.
Subiri hapo hapo. Yeye amesaidia operation. Huyu baba, hebu tuone hivi, nione uso. Kwenye hivi. Alafu kamata tumbo lake.
La ilaha illallah.
Maskini ya Mungu, kijana huyu ambaye ilibidi atafute riziki zake.
La ilaha illallah.
Ni mzito sana.
La ilaha illallah.
Tazama maskini namna wacha, namna wanga.
La ilaha
Hifadhi, weka kwenye mfuko haraka, weka kwenye mfuko.
La
Weka kwenye mfuko haraka. Hiyo ni hatari.
Illallah.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba, kamata mikono, kamata mikono. Allahumma ya Allah, ya Samiu ya Allah, ya Burhani ya Allah, ya Malak al-Mulk ya Allah, ya Salam ya Allah, ya Hayyu ya Allah, ya Qayyum ya Allah. Kama mwachie, mwachie. Niye nataka kumtoa msukule. Kamata, kama saidia, saidia, sogeza meki. Sogeza meki. Tusaidiane. Tusaidiane, huyu baba ana nguvu. Huyu ni msukule. Sogeza meki. Ondoka kwenye maisha yake. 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 Unaondoki. Hata kunguruma kama simba. Hiyo meki nyingine iko wapi jamani? Ondoka kwenye maisha yake, ondoki. Mkumba uko wapi? Haya, unaondoka, ondoki.
Naondoka.
Unaondoka, unaondoka. Umeshindikana wewe. Umeshindikana. Na kuuliza nijibu, ulishindikana wewe. Ulijificha kwa waganga na waganguzi. Ulijificha kwa mashehe wengi. Ulijificha miaka mingapi wewe? Nakuuliza wewe. Ulijificha kwa waganga na waganguzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu aachiliwe. Nakuomba Mwenyezi Mungu aachiliwe. Nakuomba Mwenyezi Mungu aachiliwe. Nakuomba Mwenyezi Mungu aachiliwe. Mwenyezi Mungu nakuomba.
Tumbo na nyuma.
Tumbo. Tumbo linakuuma. Kwenye tumbo kuna majini 50. Baba msimwachie. Nataka kutoa uchawi. Unataka ondoki?
Naondoka.
Unataka ondoki? Nataka kutoa msukule. Mhitaji kumfanya msukule huyu baba? Nakuuliza. Nataka kumtoa huyu. Afanye kazi zenu. Naomba mumwachie, naenda kuligusa tumbo lake na kupunguza uchawi wote huu kutoka kwenye tumbo lake. Aya. Aya. Naomba utapike uchawi. Anza kutema. Tema, tema. Tema chini. Tema uchawi wote tumboni. Kamata uchawi wa tumboni. Kamata majini wa tumboni. Kamata misukule wa tumboni. Kamata maili za tumboni. Toa maili. Toa maili. Toa. Toa.
Chini. Simama baba yangu, simama kaka. Maji simama mwenyewe, simama. Simama, bismillah. Bismillah, simama. Aya, ufungu tena, simama. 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 Mwili umechoka. Umeishiwa nguvu. Subhanallah. Hii miguu yake amefunga pingu za kichawi. Naomba nikuonyeshe pingu za kichawi. Naomba hapo nyuma. Bismillah. Mwenyezi Mungu nakuomba. Hizi pingu za kichawi zimwache. Achia. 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 Unatoka utoki. Unatoka utoki. Eh? Sukule wewe toka. Toka na usukule. Simama. Simama, simama. Simama, simama, simama. Bismillah. Nguvu. Toa kwenye umaskini. Toa kwenye usukule. Toa makaburini. Toa kwenye roho ya mauti. Simama. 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 Simama, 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 simama. Simama. Simama, simama, simama. Mbavu zinakuuma sana. Simama kaka yangu, usiogope. Simama, hauteseki tena. Mkumba uko wapi? Uteseki tena. Sema amin. Amin. Allah tutakesha naye tuendelee kuombea. Sema amin. Amin. Sema amin. Amin. Anatapika uchawi. Naomba mumbebe. Naomba mumbebe. Wale waliombeba, pelekeni pembeni. Anavotapika mje kuniambia. Atamtapika nyoka mweusi. Mpelekeni kule. Vijana waliotusaidia wale. Mpelekeni kule nyuma kwenye migomba pale. Atamtapika nyoka. Na yule ana jino kichawi. Huyu hapa ana jino kichawi. Huyu hapa ana jino kichawi. Simama. Huyu hapa ana jino kichawi. Kwa kutolea msukule huyu. Mtoto mdogo huyu. Huyu dada huyu anateseka na kuhangaika. Achia, achia, achia. Dada anateseka na kuhangaika. Achia, achia. Wewe anateseka na kuhangaika. Achia, achia. Achia. Wewe achia, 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 achia mwishi wako. Wewe msukule. Achia, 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 achia. Wewe bibi unataka kutoka kwenye uchawi. Achia. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba matatizo ya kichawi. Achia hii. Achia. Achia, achia, achia. Au mchawi. Achia mchawi. Na wewe achia, achia. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Naam, ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambaye anaondoka sasa hivi, na kama unavyoona hiyo ni mvua ya watu ambao kila mtu anataka kusalimiana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kila mtu anataka ashikwe kichwa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kumbuka leo ni siku ya nne tu. Kumbuka leo ni msije mkamwaga mahindi hapa. Naam, na huo ndio msafara wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambaye anaondoka hivi sasa. Tunaona na watu bado wana kiu naye sana, watu bado wana kiu naye Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri maeneo haya ya Vianzi hapa wilaya ya Mkuranga, na unavyoona ni watu hawaamini kinachotokea kwa sababu wanahitaji kulisukuma gari la Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa maeneo ya Mkuranga hapa Vianzi Mkuranga, na huo Ndio msafara wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri akiwa na walinzi wake, akiwa na watu wake wa usalama, kwa sababu kila anapomaliza muhadhara, kila anapomaliza kufanya mambo yake makubwa zaidi, hichi ndicho ambacho kinaenda kutokea. Kila mtu anatamani amuage, kila mtu anatamani amshike mkono, kila mtu anatamani ashikwe kichwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Ndio unachokiona hapa ni waumini waliojitokeza maeneo haya ya Vianzi, viwanja vya Vianzi hapa kwa Profesa wilaya ya Mkuranga, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri mambo makubwa anayafanya hapa, na ikumbukwe ni siku ya nne, ndio kwanza siku ya nne, mambo makubwa sana anayafanya katika viwanja hivi, ikiwemo kimojawapo ni kuwanyoa baadhi ya raia wanaojitokeza hapa. Naam, unachokiona hapa ni maeneo haya ya Mkuranga hapa Vianzi, maeneo ya Vianzi ambapo watu mbalimbali wanatoka katika viwanja hivi vya Profesa, ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ametoka kufanya mambo yake makubwa zaidi. Mambo yake makubwa yanafanyika hapa. Kumbuka dunia inafahamu Daktari kitu gani ambacho anachokifanya hapa maeneo ya viwanja vya Vianzi hapa kwa Profesa. Na leo amefanya mambo makubwa sana. Leo alionyoa wachawi hapa. Leo amewaumbua baadhi ya wachawi wanaofanya mambo yao hapa, wanaofanya mambo yao maeneo ya Vianzi, wanaotesa wenzao. Ikumbukwe kuwa hili ni gwiji, huyu ni mwamba ambaye amejitokeza kusema yeye ni mume wa wachawi. Hakuna mtu anaweza kuleta uthubutu wa aina hiyo. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba mimi ndio mume wa wachawi. Yeye Dr. Sheikh Sharif Al-Kadri ndiye ambaye amepewa kipawa hiki, amepewa karama hii kubwa sana kuja kujitapa mbele ya viwanja tofauti tofauti kuwa yeye ni mume wa wachawi. Anafukua, anawafanya watu wengi sana, kuwapatia faraja kubwa sana ambao walioteswa na mambo ya kichawi. Hapa ni Vianzi, na hao unaona hapo ni baadhi ya waumini mbalimbali wanaotokea katika viwanja hivi vya Vianzi hapa kwa Profesa. Jambo ni kubwa sana. Kumbuka kuwa ndiyo kwanza siku ya nne, ndiyo kwanza siku ya nne Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amefanya maajabu yake makubwa sana, amefanya mambo yake makubwa sana. Ndio kwanza siku ya nne Daktari akija hapa ujue jambo kubwa linafanyika. Ukimwona popote Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ujue jambo zito, jambo kubwa linafanyika katika maeneo hayo. Kumbuka kuwa anahitajika mahali tofauti tofauti, anahitajika mahali tofauti tofauti, na amesema kuwa muda si mrefu anaweza akaenda Dodoma, Utanga au sehemu tofauti tofauti. Lakini watu wa Vianzi wamepata bahati kubwa sana kuwahi kumuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Mambo makubwa anayofanya hapa katika viwanja hivi vya kwa Profesa hapa, viwanja hivi vya Vianzi katika wilaya hii ya Mkuranga. Na watu sio kama wametokea maeneo haya peke yake, watu wametokea sehemu tofauti tofauti. Tunaambiwa hapa kuna watu mpaka wa Bagamoyo waliposikia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri yuko maeneo haya, na wao pia wakasema hakuna haja ya gharama, kwa sababu kuna mengi ambayo yanatusibu na kuna mengi ambayo tunafanyiwa na binadamu wenzetu. Hapa ni Vianzi na daktari ameahidi kufanya mambo makubwa sana viwanja hivi vya Vianzi hapa wilaya ya Mkuranga. Kumbuka kuwa siko peke yangu, na kama unavyoona katika
Kongo nyumbani, Kongo nyumbani.
na kama unavyoona tupo katika bango ambalo linaashiria zaidi kwamba hapa mambo makubwa zaidi yanafanyika na yanaendelea kufanyika hapa katika viwanja hivi vya Vianzi hapa kwa Profesa, kona ya Vianzi kwa Profesa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shali, lakini pia watu wamejitokeza kufanya mambo mengi sana, watu hawakuwa nyuma. Mimi nilikuwa siamini kama nikija hapa tukio linaanza saa 9, lakini saa 7 saa 8 watu tayari wameshaujaza uwanja, watu tayari wana hamu ya kumwona Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, na ameahidi mambo makubwa zaidi yanaendelea kufanyika hapa katika viwanja hivi, na wengi wataumbuka kama walivyoumbuka wachawi wa leo, kama walivyoumbuka watu ambao walinyolewa nywele siku ya leo, na kuna watu wengine wakubwa na kuna watu wengine utabaki midomo wazi kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, lakini bila wao wenyewe kuvijua. Lakini leo tumeona pale kuna baba, kuna mzee wetu kaja pale, alikuwa anateswa vibaya sana, lakini alikuwa anaongea Kiingereza mpaka daktari akashangaa, akawa anacheka kuwa watu wa Vianzi, kumbe mpaka Kiingereza mnajua. Mashetani wabaya sana, majini wabaya sana, lakini pia wachawi wabaya sana. Ndio maana daktari ametangaza vita nao, ametangaza vita na wachawi. Amesema kabisa wachawi sintokaa kuwachekea, wachawi sio rafiki zangu, wachawi ni wake zangu tu.
Ni maneno yake Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, sio maneno yangu. Sina uzito huo wa kuzungumza maneno mazito kama haya. Bado tupo katika ziara ya Sheikh Dr. Sharif Firdaus Al-Kadri maeneo haya, kutoka katika kituo kikubwa kabisa cha dua Afrika Mashariki na Kati, FDC Firdausi Dua Center. Hao ni baadhi ya raia waliojitokeza, na sasa hivi kila mtu anaondoka kwake ambapo alipotokea. Alikuja hapa kushuhudia mambo makubwa ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus anayafanya. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, mbele ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Awaz.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.